Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwa mic Sikosei. Nyuma ya kamera niko na Director Sena zidi kuwakilisha. Na kama ni the first time kuzungumzia kwenye channel yetu ya VibrationsTV, fanya subscribe, like na comment ili kuanza kupata taarifa muhimu. Na leo kwa exclusive interview niko na Power Director, mmoja kati ya director ambao wanafanya kazi nzuri sana hapa kwetu Kempo. Inakuwaje brother?
Safi.
Mnyama.
Kama kawa.
Naona umewaka.
Nipo ndugu yangu.
Legi cheese yani.
Kidogo.
Director Power, tusiende mbali. Naona mkononi umeshika tambo. Watazamaji watamani kutambua simu ambayo anaitumia Director Power pamoja na power bank yake yote.
Wanatamani kufahamu vipi labda jina la simu au?
Yaani gharama za simu yako pamoja na power bank yako, kwa sababu zinaonekana kidogo kama za kishua hivi, kama zimetoka mbali.
Gharama kwa penyewe siwezi kutaja bro, kwa sababu ni vitu ambavyo haitakiwi niweke public, si unaelewa tena.
Unatakiwa.
Unaweza kuja kuongea alafu watu wakaanza miayusho, oh, amesema kitu kikubwa wakati ni kidogo. No.
Basi tungetamani kujua simu yako imetokea wapi labda.
Hii simu imetoka mambele huko bro.
Mbele. US.
Ni aina yako asi ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Director Power, ni sio mwingi wa maneno. Naona hapo kuna chuma hapa, una chuma hapa, una boda mpya vipi? Tunatamani kujua hii boda iko chini ya uangalizi wako ama vipi?
Hii hapa sio hata chini ya uangalizi wangu, yaani hii ni ya kwangu kabisa bro. Kila mtu analielewa hilo.
Ni ya kwako. Kila mtu anaelewa.
Yeah.
Oh, kwa haraka haraka una vyombo vya usafiri vingapi?
Mimi ni kichi kimoja kwa sababu kingine ni cha mzee na kingine pia ni cha mdogo wangu NB.
Una Ni kichi kimoja. B. Lakini naona pale mbele imeandikwa, cameraman ningeomba upande kule. Hapo imeandikwa Subaru, alafu kwa chini ikaandikwa 1B. Hapo unataka kutuambia nini kuhusiana na majina mawili ambayo yameandikwa kwenye bodaboda moja?
Ya, naweza nikasema kwamba hiyo Subaru ni jina tu ambalo mzee aliamua liwe linaandikwa kwenye vyombo vyote vya usafiri vya pale nyumbani.
Sio bwana.
Kwa hiyo ndo tunaandikaga kila chombo cha usafiri cha pale nyumbani kinaandikwa Subaru hivyo hivyo, 1B ndogo. Ukizunguka kule ndo inaandikwa jina lako kubwa, ambao ndo mmiliki wa hicho chuma.
Sio bwana. Subaru ni nani labda?
Subaru tunaweza tukasema kwa maana nyingine ndo mzee aliamua ajiite yeye hivyo, kwa sababu vyombo vyote vya pale nyumbani vinaandikwa jina hilo.
Oh, unataka kumaanisha kwamba father wa Power Director anaitwa Mzee Subaru, au sio?
Inawezekana mkimuita hivyo sio mbaya, kwa sababu yeye ndo aliamua.
Anataka kumuita Subaru? Yeye ndio aliamua kujiita. Au sio bwana?
Hivyo.
Inaonekana mtoto wa nyoka ni nyoka kwa sababu hata wewe mwenyewe ni kama unafuata nyendo za mzee. Ila in short nisiwe tu mwingi wa maneno, tuende direct kwenye point. Kuna taarifa ambazo ziko mtandaoni kwamba kuna vitu ambavyo viko chini kwa chini ambavyo havijakuwa na mwelekeo kuhusiana na swala zima la wewe na Oprah. Vipi hili swala likoje bro?
Mimi na Huba tupo kwa sababu
Oprah, naanza na Oprah.
mtihani kweli. Kivipi labda kuwa nao vipi?
Nimeona status nyingi sana ambazo zinamzungumzia Oprah pamoja na Huba. Na hizo status zinatoka kwako bro? Au siku hizi namba yako kuna mtu anaitumia?
No, unajua wale mimi ni watu wangu. Kwa nini nasema ni watu wangu? Kwa sababu wale ni wanasanaa, lakini mimi pia ni mwanasanaa. Oprah ni video vixen, lakini sasa hivi anafanya kazi ya movie. Sawa. Lakini pia Huba ni msanii wa kike hapa, anafanya vizuri sana hapa kwetu. Kwa hiyo mimi ni director. Kiasi kwamba sisi wote ni wanasanaa. Kwa hiyo kusapotiana sio mbaya. Hata ninapomposti yeye, mimi najua nimemposti nani. Ila in short tu kwamba kitu kinachoendelea kati ya mimi na Huba tunakijua mimi na yeye basi.
Bwana. Unakijua. Kwenye penzi zito.
Yeah, so kitu cha kuweka public. Sijasema kwamba ni penzi zito, no. Ni kitu tu ambacho nakifahamu mimi na yeye basi.
Kile ambacho nakifahamu.
Ndio.
Wewe na yeye.
Na sio lazima ukiweka public. Ila tuache tu muda uongee.
Tuache muda huu.
Yeah.
Na tutarajie kitu gani wewe na Huba, kwa sababu unaona umetuchafulia mtandao sana na makopa kopa kweli.
Unajua kwanza ile picha niliyoiweka mimi status niliipenda. Kwa nini niliipenda? Ni picha ambayo nilimshika kipindi ana ile event yake, ile party yake.
Yake.
Kwa hiyo nilimpiga ile picha alafu nikawa naenda kuirekebisha, kuifanyia kala. Kwa hiyo nikawa nimeipenda ile picha nikaamua acha niweke status. Nafikiri niliandika tu pale Toto Huba nikaweka na kopa mbili hivi kama sijakosea.
Mbili, sio kopa mbili, ni zaidi ya mbili.
Ni ngapi? Ni mbili hizo bro, unaweza nikakuonyesha.
Ni mbili.
Ni mbili ndio.
Wewe ulivyoweka kopa mbili unataka kumaanisha
Kwa sababu nimeipenda ile picha.
umeipenda ile picha, ila hujampenda yeye.
Yeah. Ile picha ni nani?
Unaweza ukapenda picha lakini usimpende ambaye alishikwa kwenye ile picha.
Ile picha si yeye lakini.
Na nilipenda ile picha kwa sababu ni yeye, lakini pia ni mimi ndo nilioipiga.
Kwa kifupi unampenda Huba au sio?
Mimi siwezi kumchukia kwa sababu yule ni mwanasanaa mwenzangu.
Na unajua GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu kiundani zaidi. Tunatamani kujua ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia kati yako wewe na Bimdada Huba.
Bro, ndo hapo nimekwambia acha muda uongee, mtajua tu.
Tuache muda uongee.
Ndio.
Lakini vile vile naona upo karibu sana na OPRA. Anytime, muda mwingi nakuona unautumia ukiwa na OPRA. Muda mwingi unautumia ukiwa na OPRA. Tunatamani kujua ni issue gani nyingine ambayo inaendelea chini kwa chini. Tunatambua OPRA sasa hivi kama ulivyodai amejikita kwenye sanaa ya movie. Sasa hivi hayupo, sio video vixen kama sijakosea. Unajua Kiingereza kina wenyewe. Sio video vixen sasa hivi anajihusisha na masuala ya movie. Yeye kwenye muziki hayupo. Lakini bado ule ukaribu unazidi kuwa. Vipi? Ni kitu gani kingine ambacho kinaendelea chini kwa chini bro?
Ya kwanza mimi nafikiri masuala ya mimi na OPRA labda mngemfuata mwenyewe mkamuulize, lakini pia mimi nitakujibu kwa kifupi tu kwa nini OPRA yupo na ukaribu na mimi sana au mimi nipo na ukaribu sana na OPRA. Kwa sababu mimi ni director, lakini pia yeye ni mtu ambaye anafanya kazi za movie. Ina maana kwamba yeye ni mwigizaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavitaka kutoka kwangu, ina maana anavichukua, au kuna ujuzi ambao anauchukua kutoka kwangu. Ina maana kwamba labda anaweza kuwa na scene ya serious akawa ananiuliza hivi mtu anaweza akafanya vipi ili akae kwenye mkao wa serious, nikawa namuelekeza hivyo tu, wala hamna kingine.
Vipi? Unaposema hivyo ni kama vile unaniacha njia panda bro, kwa maana tunatambua kule alipo OPRA ana viongozi wake ambao wanamsimamia, ana viongozi wake ambao wanamuelekeza namna ya kufanya. Vipi iweje uwe wewe ndo unamsaidia na pindi kuna watu ambao wako nyuma yake, au ndo vile namna gani fulani shemeji yetu, au sio?
Ya kwanza wale viongozi wake mimi niwape pongezi kwa sababu wanamuelekeza vizuri kwenye swala nzima la mazoezi, lakini pia wakiwa kwenye kazi yenyewe vile vile wanamuelekeza vizuri. Lakini pia yeye achoki kwamba ametoka mazoezini asikosi kuja kufanya mazoezi huku peke yake nyumbani. Kwa mimi niseme tu kwamba mimi ni mwalimu wake wa nyumbani nyumbani.
Mwalimu wake?
Wa nyumbani nyumbani yani.
Au ndo ile namna gani ni aje?
Hamna blaza, ikiwa namna gani mtaelewa tu, lakini hiyo haipo kwa sasa.
In short, kuna swali moja hapa, tumalizie na hili swali moja ambalo linaweza likaleta kama kitu fulani hivi, kama image fulani hivi. Au vipi ikitokea Huba na OPRA wamewekwa sehemu, alafu ukaambiwa wewe uchague yupi bora, yupi mzuri, yupi anavutia, ya kitu kama hicho, wewe unaweza kumchagua nani kati ya wawili?
Ya, kwanza unajua kila mtu ana ubora wake katika nafasi yake. Kwa hiyo Huba ni bora katika nafasi yake ya uimbaji, ina maana kwenye tasnia ya kwenye sanaa ya kufanyaje, ya kuimba, sawa. Lakini pia OPRA ni bora kwenye sanaa ya kufanyaje, ya kuigiza na kufanyaje, na kuwa video vixen. Kwa hiyo labda unitofautishie hapo nielewe ubora upi labda.
Ndio maana nimekuja nijue, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unawaweka status kwenye page yako ya WhatsApp na hisi hadi Facebook, hata Insta inawezekana, ila sijazungukia jijini Instagram, ila nahisi na Instagram lazima iwepo.
Bro, kuweka status sio kana kwamba nampenda yule au nipo naye kwenye mahusiano, no. Ni kwamba status mimi naweka watu wengi sana. Na sio yule tu, mimi naweka majamaa zangu status, hata wewe unaweza nikakuweka, sio mbaya. Naweka wanawake wengi sana status, haijalishi nipo naye kwenye mahusiano, haijalishi sipo naye. Hivyo yani nikipenda tu picha naweka. Mimi nafikiri siku ya uhuru wa Kongo hapa ilikuwa juzi juzi tarehe 30. Niliingia Facebook nikawa nimekuta bimdada mmoja amepiga picha moja kali sana ambayo niliipenda mimi, niliichukua nikaiweka status ya WhatsApp.
Au sio?
Kwa na simfahamu kabisa yani.
Mfahamu.
Niliipenda tu nikaiweka. Kwa Huba niliweka ile picha kwa kuwa nilipenda, ila tuupe muda uongee.
Kwa kifupi Mr. Power, wewe ni Mr. Penda Penda location, au sio?
No, mimi lazima nipende kwa sababu ndo vitu vyangu na mimi ni nafanya kazi hiyo. Kwa sababu ukija nikupige picha mimi nitakupiga picha nzuri tu tena yenye ubora wa hali ya juu utaipenda. Lakini pia ukija tufanye video tutafanya video nzuri.
Kwa kifupi
Unaona vitu ambavyo vinafanyika kutoka kwenye kampuni ya Tolo Pro.
Kwa kifupi umeshindwa kufanya maamuzi sahihi kwa kuwa wote unawahitaji kwenye kazi zako, au sio?
Sio hivyo bro, sio hivyo. Na mimi pale naweza nikasema tu kwamba kifupi tu kwamba mimi wale hamna mtu wangu hata mmoja, ila tuache muda uongee. Pakiwepo mtu wangu au akipatikana mtu wangu mtaelewa.
Kwa Nataka kumaanisha kwamba kuna namna fulani hivi ama njia ya shortcut ambayo unaitumia, au sio bwana?
Inawezekana na isiwezekane, kwa sababu naweza nikakwambia kuna hiyo namna, alafu mimi ndo kwanza sijaanza, nikaenda kuanza nikakataliwa bro.
Na kwa nini isiwezekane bro?
Kwa sababu yale ni maamuzi ambayo yako nje na mimi. Mimi naweza nikaamua kuwa nampenda Huba na nikaenda kumwambia nampenda yeye akanikatalia, ule ni uamuzi wake.
Unakuwaje nje ya hili na pindi ulimposti Huba Masuni juzi juzi tu hapo?
Mimi nilimposti kwa sababu ile picha niliipenda, narudia hichi kitu na mimi ndo niloipiga ndio.
Kwa sababu picha ulipiga. Alafu tena unaingia na kutoka.
Nafikiri zile picha nilimtumia kabisa.
Ulimtumia.
Kwa sababu ni za kwake. Nikaweka status, na lengo la mimi kuweka status ni kutaka watu wengine waone kitu ambacho nilichokifanya ni kikubwa.
Vipi kuhusiana na Oprah, labda anaweza kuwa ameumizwa na swala la wewe kumposti bimdada Huba?
Nafikiri hawezi kuumia kwa sababu yeye so yeyote kwangu, nafikiri hivyo.
Sio yeyote kwa.
Ina maana yeye ni mtu tu kawaida kwangu, ina maana ni rafiki.
Nafikiri. Subiri kwanza. Unasema sio mtu yoyote.
Angeumia sana kama ingekuwa labda yeye ni mpenzi wangu au ni mtu ninayetoka naye, lakini ni hivyo, ni rafiki tu.
Unaposema kwamba Oprah sio mtu yoyote, unafikiri ina maana kuna namna bado unatuficha. Unajua GKG Professional ni mtu ambaye anapenda kuchimba mizizi. Yaani mimi nataka kujua zile taarifa muhimu ambazo zinatoka chini.
Ya bro, ninaposema nafikiri ni kwamba kile ndo ninachoamini mimi, sijui kwake kipoje. Pengine yeye kwake tayari anajua yeye yupo na mimi kwenye mahusiano, lakini mimi hilo kwangu alipo. Sasa ndo maana natumia neno nafikiri kwa sababu sija appreciate kwake kupoje.
Sio bwana.
Hivyo.
Basi tuzungumzie kidogo kwenye swala la kazi yako ya director. Mpaka leo umefikia wapi kuhusiana na majukumu yenu ya kazi? Wewe kwenye ngoma ya Nyagomeni It Is My Time ulichangia kitu gani kwenye ile ngoma?
Ya, mimi nafikiri ile nyimbo nimechangia kwa kiasi, japo tumeshiriki madirector wanne, naweza nikasema hivyo, kwa sababu pale yupo Tolo, yupo mimi Power, yupo Ali, lakini pia yupo Spy. Na nafikiri kila watu wali create vya kwao kwa upande wao, alafu ndo tukaleta vyote vikakutana pamoja, tukaangalia kipi tutakifanya ili tuue. Kwa mimi nilikaa chini na Tolo tuka create vya kwetu, kile tulichokiona hichi ni bora tukakipeleka kwa wenzetu, tukachanganya na vile vya kwao tukaua.
Sio bwana.
Hivyo.
Basi ni sio mwingi wa maneno kwa sababu muda sio rafiki, alafu social ni mtu ambaye ana mambo mengi, huenda labda una process zako ama una ramani zako za kuingia ofisini muda huu. Siwezi kuibia muda mwingi sana. Ningependa wape salamu Huba popote alipo pamoja na bimdada Oprah, bila kusahau watazamaji. Basi wape salamu zao, wape salamu zao popote walipo.
Sawa, mimi kwanza niseme kuwa nawapenda wale ni wanangu, lakini pia nawaheshimu, nawajali na wasamini. Lakini pia watu wa TV, watu ambao wanafuatilia TV ya Vibration wasikosei kusubscribe na comment, lakini pia kulike na kushare. Wafanye hivyo vitu vyote ili wawe wepesi sana kwenye kupata vipindi vyote vinavyopatikana kwenye Vibration.
Au sio bwana?
Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, mtangazaji wako ni GKG Professional Wagas Kosei. Nyuma ya kamera niko na Director Sei. Na sina mengi ya ziada. Bye bye.